Nataka niwaambie Watanzania kwamba sisi kama nchi ni wanachama wa organization mbili. Moja ni organization ya nzige wa jangwani, ingine ni organization ya nzige wekundu. Hizi ndio organization ambazo sisi kama nchi ni wanachama pale ambapo kunatokea either majanga ya nzige, majanga ya kwelea kwelea na vitu vya namna hii, sisi kama jumuiya. Kwa upande wa nzige wekundu, wanachama wenzetu ni hawa walioko katika nchi za nyingi ni za kama za SADC, na wanaoitwa desert locusts ni nchi kama za Uganda, Tanzania, Kenya, Ethiopia. Hizi ndio nchi ambazo tuko pamoja. Makao makuu yako Addis Ababa. Mwaka huu kwa nchi ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki tulipata majanga makubwa kama mawili. Moja, tulikumbwa na janga la nzige wa jangwani ambao sisi kama Tanzania hatujaathirika. Wenzetu Kenya wameathirika, wenzetu Ethiopia wameathirika, wenzetu Uganda wameathirika. Lakini vile vile kuna athari za kwelea kwelea ambao sisi wametu attack kuanzia mwishoni mwa mwezi wa pili kuja watatu. Tumeanza operation ya kupambana na kwelea kwelea kuanzia mwezi wa 4 na tumefanya katika mikoa ya Mwanza, Tabora, Geita, Dodoma, Singida, Iringa, Mbeya na sasa ndege inaelekea Morogoro na wataenda Kilimanjaro ambako kuna taarifa za attack za kwelea kwelea. Madhara ya kwelea kwelea, kwelea kwelea mmoja anaharibu, anafanya uharibifu wa wastani wa gramu 10 kwa siku, kwelea kwelea mmoja. Na sisi tumepata ataki ya kwelea kwelea zaidi ya milioni 5 ambao kama wangeachwa bila kushughulikiwa wangekuwa wanafanya uharibifu wa wastani wa tani 556 kwa siku. Kwa hiyo wangetuathiri sana kwenye mazao kama ya mpunga. Lakini tunashukuru wataalam na serikali. Serikali mpaka sasa tumetumia karibu mwezi mmoja, huu ni mwezi wa pili sasa hivi tukiendelea na hii operation. Zipo changamoto ambazo kama Wizara ya Kilimo tunazifanyia kazi. Sasa hivi teknolojia ya dunia imeongezeka sana. Kuna matumizi ya ndege, lakini vile vile kuna matumizi ya drones. Zipo drones ambazo zinabeba uzito mpaka wa lita 20 za dawa na kuweza kufanya spray. Kwa hiyo kama wizara tunaangalia sasa hivi, wakati wa Mwalimu Nyerere kulikuwa kuna kitengo kinaitwa kilimo anga. Kuwa na teknolojia za kisasa na sisi wenyewe ndani kujizatiti, kuanza kufikiria kuwa na vifaa, wakati sisi ni members wa regional organization kama hizi ambazo sisi ni wanachama, ambao tutaendelea kuwa wanachama kwa sababu hatuwezi kutoka. Yaani ni muhimu sana hili likaeleweka kwamba kama nchi hatuwezi kutoka kwenye red locust wala desert locust, tutaendelea kuwa, lakini lazima turudishe ule mfumo tuliokuwa nao zamani wa kuwa na kitengo chetu ambacho tunakiita kilimo anga. Haiwezekani kijijini au wilayani au mkoani, hata kama tunaweza kutumia drones kwa ajili ya kuattack maeneo madogo madogo wakati tunasubiri matumizi makubwa ya ndege. Kwa hivi vitu vyote tunavitazama, lakini sasa hivi kama wizara tumeanza kuangalia tathmini ya mazalia ya nzige wekundu. Nzige wekundu hapa kwetu tunayo maeneo ambayo nzige wekundu huzaliana na udhibiti hufanyika moja kwa moja kutokea hapa ndani. Tunayo maeneo ya Rukwa, Katavi. Tunayo maeneo ya mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa na maeneo ya Malagarasi mkoa wa Kigoma. Haya ndio maeneo ambayo mazalia ya nzige wekundu huwa yapo.
Na sisi kama wizara kila mwaka tumekuwa tukifanya shughuli ya kuwadhibiti mara mbili kwa mwaka. Na sasa hivi tunavyoongea, kuanzia tarehe 22 Mei, wataalamu wameondoka kuelekea mkoa wa Rukwa, Katavi, Kigoma na Tabora kufanya survey ya kuangalia uwepo wa hawa nzige. Hili ni jambo ambalo tunalifanya kila mwaka. Ndio maana mnaona kwamba mpaka sasa hatujawahi kupata athari ya nzige wekundu kwetu, kwa sababu maeneo ya mazalia mpaka hapa maeneo ya Bahi kuna maeneo ya mazalia ya nzige wekundu, lakini huwa tunawadhibiti pale ambapo wako kwenye levo ya kutotoa na wanapokuwa wameanza kupata mabawa, ndipo maeneo ambayo sisi wakati nyakati ambazo tunafanya kazi ya kuwadhibiti ili wasilete madhara. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tunaendelea kuifanya, lakini nataka niwahakikishie Watanzania na wakulima wetu kwamba kama Wizara ya Kilimo tumeamua kabisa sasa hivi kufanya tathmini ya kina ya kukihuisha na kukirudisha kitengo cha kilimo anga. Mabadiliko ya tabia nchi yanatokea na dunia inakumbwa na madhara mengi ya wadudu na visumbufu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitusumbua katika sekta ya kilimo. Sasa hatuwezi kujifunga tu kwenye regional blocks. Leo Uganda akipata matatizo, Ethiopia akipata matatizo, Kenya kama alivyopata matatizo, tunashirikiana katika kuwadhibiti kule kule. Lakini matatizo hayo hayo yakilipuka ndani, yakalipuka kwa jirani zetu wengine, resources zilizopo basi angalau tuwe tuna uweza wa kufanya mitigation katika hatua za awali. Ndio maana tunaanza kufikiria namna gani ya kuanza kukihuisha na kukirudishia uhai kitengo cha kilimo anga. Ndege hii leo inaelekea Morogoro, lakini ikitoka Morogoro tunaamini kwamba Morogoro watafanya kazi siku moja mbili. Wakitoka hapo wataelekea Kilimanjaro ambako tumepokea taarifa kwamba sasa hivi kuna kwelea kwelea maeneo ya Kilimanjaro na Manyara kwa ajili ya kuweza kuendelea kupambana nao. Hii ni jukumu letu kama Wizara ya Kilimo na tutalifanya kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunamaliza hivi visumbufu katika kipindi hiki cha uvunaji.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.